My dear friends, naendelea na mfululizo wa video zangu za roho kandamizi. Roho nyingine mbaya kandamizi sana ambayo shetani anaitumia kwa wanadamu katika maisha yetu ya kawaida, lakini pia katika maisha yetu ya huduma na kwenye makanisa ni roho ya ubaguzi. Roho ya ubaguzi. Mtu kwa sababu mbalimbali anakuwa anabagua kufanya kazi ama kufanya huduma na watu wa aina fulani. Hiyo ni roho kandamizi. Kwa nini roho kandamizi? Kwa sababu inazuia kazi ya Mungu isichanue na kazi ya Mungu isiende mbele. Tukumbuka wakati huo wa ubaguzi wa rangi kule Afrika ya Kusini, mambo mengi yalikuwa yanaharibika. Ubaguzi unaharibu, ulikuwa watu wanapigana, watu wanauana, mweupe hawezi kukaa na mweusi, mweusi hawezi kukaa na mweupe, kazi haziendi. Kwa hiyo shetani amekuwa akitumia silaha hii ya ubaguzi ili kukwamisha kazi, kukwamisha kabisa kazi. Anajua akileta ubaguzi ndani yako hutafanya kazi na mtu fulani. Mwingine kwa sababu labda kabila fulani liliwahi kumkwaza sana, liliwahi kumuudhi kabila fulani, anasahau kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ametakaswa kwa damu, basi anaendelea kuendeleza ile chuki kwa lile kabila na hawezi tena kufanya nao kazi hata kama ni kazi ya Mungu. Mwingine inaweza ikawa sio kabila, ikawa ni rangi kabisa, kwa maana ya race. Huyu ni mzungu, Mswahili hawezi kufanya kazi na mzungu kwa sababu mzungu alimuudhi ama alimtukana ama namna moja au nyingine aliwahi kunyanyasika, basi anawabagua, hawezi kufanya huduma hata kama ni mtumishi wa Mungu. Akitajiwa mzungu basi hawezi kufanya naye kazi. Hii ni roho kandamizi, inakuzuia wewe usiweze kuchangamana, lakini pia inazuia kazi ya Mungu isiweze kwenda mbele. Lakini hata pia kwenye maisha yako kawaida, ukianza kuleta ubaguzi basi utakwama kwenye mambo mengi sana. Mwingine hawezi kufanya kazi na wanawake eti kwa sababu yeye ni mwanaume. Pengine ameathirika sana na tamaduni, mila na desturi za kwao kwamba wanaume ndio kila kitu, mwanaume ni mtu wa kuheshimiwa, mwanaume ni wa kumuhusudu, basi anajua ama anataka iwe hivyo. Kwa hiyo hawezi kufanya kazi na mwanamke, hawezi kufanya kazi na mwanamke. Huu ni ubaguzi, huu ni ubaguzi, ni roho kandamizi ambayo shetani anaitumia. Kwa hiyo akishafaulu kukuteka na kukubeba katika kongwa hilo la ubaguzi, huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya huduma, unajikuta unatoka hilo eneo ama unachukizwa. Mwingine hata pia ni mwanamke hawezi kufanya kazi na wanaume kwa sababu ya ubaguzi, kwa sababu ya ubaguzi. Hiyo ni roho kandamizi. Huwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu ya ubaguzi. Biblia inasema Bwana Yesu Kristo alituosha sisi sote kwa damu ya mwana kondoo. Sisi wote tu makuhani katika ufalme wake. Sisi wote tunaingia patakatifu pake tukiweza kushirikiana. Si Myahudi wala si Myunani. Si Myahudi wala si Myunani, wote pia tunaingia, wala sio mataifa, wote tunaingia. Lakini sasa siku za leo tunasahau wengine, kama kabila yao tu wanaona ni bora kuliko kazi ya Mungu. Hawezi kuchangamana na Mnyakyusa pengine kama mimi, hawezi kuchangamana na mimi. Ujue ndugu yangu umepotea. Ubaguzi ni kongwa, kongwa la utumwa. Ubaguzi ni hila ya shetani. Ubaguzi ni roho kandamizi, na kukandamiza basi unashindwa kufanya kazi. Wengine ni elimu tu, elimu tu, elimu basi inamfanya yeye aone wengine ni takataka. Ndugu yangu umedanganyika pakubwa sana. Yaani elimu tu. Anafikiri kwamba elimu yake ni bora, anasahau kwamba ipo damu ya thamani kuliko elimu, damu ya thamani kuliko utajiri, damu ya thamani kuliko muonekano wake. Angalia sana, jitafakari mara mbili. Ubaguzi ni roho kandamizi, ni roho kandamizi. Sisi sote ni wamoja, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa mfano wa Mungu alituumba. Acha ubaguzi, fanya kazi ya Mungu. God bless you. Pambana na hiyo roho ya kandamizi ya ubaguzi. Nawapenda. Naitwa Mwalimu James. Karibu.